Karibu kwenye mwendelezo wetu wa mafunzo kuhusu jinsi ya kutumia mfumo wa PEPMIS kwenye kuandaa mpango wa mwaka, ambapo kwenye video hii nakwenda kuwaonyesha wale maofisa ambao wako chini ya managers wa makao makuu, yani kwa maana ya managers ambao wako chini ya kurugenzi, kwa jinsi ya kuandaa sub activities kwenye PEPMIS yao, jinsi ambavyo wanaweza wakaandaa mpango kwa maana ya kutengeneza sub activity. Ikumbukwe kwamba kwa maofisa ambao wako kwenye chini ya mameneja, jukumu lao kubwa ni kutengeneza sub activity, ndio wao wanachowajibika nacho. Kwa hiyo ili uweze kufanya hilo zoezi, unatakiwa uingie kwenye dashboard, kwa sababu kuna scenario mbili. Ukikuta active year bado inasoma 22 23, inatakiwa uibadilishe kwanza iende kwenye 24 25. Jinsi gani unabadilisha? Unakwenda kwenye sehemu palipoandikwa change planning year, unakuja una select 24 25, halafu then unatakiwa uichange hiyo planning year. Kama active year unasoma hivi, lazima planning year iwe 24 25. Kwa hakikisha hapa panakuwa 24 25, umechange. Na hii inakuwa hivi kwa sababu sasa hivi tunafanya planning wakati bado kuna shughuli za mwaka 23 24 zinaendelea. Otherwise hiyo 23 24 ulitakiwa usiwe active, uwe active huu hapa. Lakini kwa sababu ya changamoto za watu hawajafanya assessment, wengine hawajafanya nini mwaka jana, unajikuta bado na 23 24 huko active. Ukishatoka hapo unakwenda kwenye stage inaitwa ya kufanya annual institutional performance planning. Sasa hivi tuna plan, kwa hiyo tuko kwenye module ya annual institutional performance planning. Ukibonyeza hapa unakwenda sehemu pameandikwa employees performance plan, kwa sababu unatengeneza plan yako. Unatengeneza plan yako. Kwangu mimi hapa kuna option nyingi kwa sababu mimi nina roles nyingi, lakini wewe unaweza kukuta tu employees performance plan. Bonyeza hiyo. Ukibonyeza hiyo kitafunguka kidirisha kama hichi ambacho kinasema section employees performance plan, kwa sababu uko kwenye section. Halafu kutakuwa kuna hii button imeandikwa add new sub activity. Kwenye sehemu palipoandikwa add new sub activity unabonyeza hapo. Ukibonyeza kitafunguka kidirisha ambacho kinasema add sub activity. Ili uweze ku add sub activity, kwanza lazima ujue iko kwenye activity ipi, ambayo ni principal kwenye activity wewe hauweki, ila una select. Kwa nini umewekewa option ya kuselect? Kwa sababu meneja wako yeye ameshatengeneza activity, amekuassign wewe. Kwa hiyo kazi yako ni kuselect zile ambazo meneja wako amesha kuassign. Let's say mimi nimekuwa assigned hapa activity 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hizo hapo. So let's say naenda kutengeneza sub activity kwenye activity, nasema to conduct studies to identify gap institutional. Nikiklik hiyo nasema sub activity hapa nitakazozifanya. Ya kwanza labda to prepare draft manuscript, au labda tuseme yes to labda niseme activity ya kwanza to collect data for the manuscript. Nitakuwa na activity ya kukusanya data ambazo nataka kwa ajili ya kufanya hiyo manuscript. Na click kama sub activity ya kwanza, utakuta imeongezeka hapa, inasema sub activity description na imekuwa created, lakini kuna start date, kuna end date pamoja na weight hazijawa set. Na add new sub activity. Na add new sub activity. Nikija hapa na add new sub activity, nabonyeza hapa add new sub activity. Kitu cha kunoti pia, wakati ni sina activity hata moja, kulikuwa kuna batani moja tu ya blue inasema add new sub activity. Baada ya ku add angalau sub activity moja, inakuja button inasema submit for approval. Now it means naweza nikasubmit iweze kupata approval. Lakini kwa sababu mimi nataka ni add sub activity nyingine, naongeza sub activity kwenye hiyo activity. Kwa mfano natumia moja kama ya mfano, na kuja kusema sub activity ya pili itakuwa to analyze data, collected data. Nikishasema na analyze collected data, nasema okay. Imeakizika ya pili, nikaja ya tatu na add tena sub activity nyingine Kwenye the same activity nasema hapa nda prepare first draft of the manuscript au ku prepare manuscript, draft manuscript, prepare draft manuscript, ndaiweka pale manuscript, ndaiweka hapo. Nikisha prepare ndakuja kusema labda sub activity ya mwisho kwenye hiyo itakuwa ni to finalize the draft manuscript. Hizo ndo labda subtask zangu ndo ambazo nimeshazitengeneza hapo. Nakuwa nimemaliza kwenye hiyo activity ya kwanza manager aliniassign, nimetengeneza sub activity tatu. Kwa kama nina activity nyingine na yenyewe nakuja hapa nachagua hiyo activity ya pili ambayo alinipa, nasema ni to prepare budget for financial year 2023/24, nasema yes. Kwenye hii hapa nitafanya ku prepare budget templates kama sub activity ya kwanza. Ndakuja tena nda add sub activity ya pili ambayo ni to prepare draft budget. Nda save ya sub activity ya pili. Kwa hivyo ndio naenda kwa zile sub activities zote. Kila activity ambayo amenipa nitahakikisha kwamba nimetengeneza sub activity angalau moja. Nitakuwa nitatengeneza sub activity angalau moja kwa kila. Ukishajiridhisha sasa kwamba umesha add zile sub task zote kwa kila activity uliyoshushiwa, then unakwenda kwenye button iliyoandikwa submit for approval ili uweze kusubmit hizo activity, sub activity hizo zitengeneza kwa bosi wako, yani kwa meneja wako, ili aweze kuziapprove. Then unakwenda hapa unabonyeza hii button imesema submit for approval. So ukibonyeza hapa itaweza kukuletea message kama hii hapa, uncompleted plan, all assigned activities should have at least one sub activity. Tafasiri yake, na niliacha makusudi hapa ili isisogee. Tafasiri yake ni kwamba haujakamilisha kuweka sub activities kwenye zile activities ambazo ulipewa ili uweze kuendelea na mchakato wako wa kufanya nini, wa kuandaa hiyo plan yako. Kwa kuna sub activity moja ambayo wewe hujaweza kuifanyia, kuna activity moja haujaweka sub activity. So unakwenda unaangalia, ulipewa kazi sita, ulipewa kazi sita. Kwa hapa maana yake nina kazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, kuna moja sijaiwekea hapa. Nikienda hapa kwenye new activity hapa kwenye list kuna kazi moja, mbili, tatu, nne, tano, sita na saba ya kufanya development projects. Kwa maana yake siwezi nikasubmit mpaka zote angalau kila moja nimewekea sub activity. So ninachokwenda kwa mfano kwa haraka haraka mimi nimecheki nimejikuta ile ya plan ya kufanya M&E nilikuwa sijaweka sub activity. Kwa hiyo naweka hapa sub activity moja kusema to conduct M&E for maybe Northern Zone and the Western Lake Zone East. Nasema Lake Zone East. Na save hapo. Nikitoka hapo bado kuna moja ilikuwa ya kufanya operation, ya kufanya supervision ya zone offices ambayo nabonyeza hapo to conduct quarterly supervision, nasema to supervise maybe one zone office kama sub activity, nika save hapo. Nikimaliza nimejiridhisha kila kitu nimeshakifanya, sasa naweza nikasubmit, naweza nikasema submit for approval. Hasa itaniambia submit performance plan for approval, itakubali kwa sababu zote nimeangalau nimeweka sub activity moja. Then nikisema yes, Itaniambia sub activity plan submitted successful. Na moment nitakapofanya hivyo utakuta status hapa imebadilika, imekuwa approval status submitted, submitted, submitted kwa zote. Hope itakuwa imewasaidia. Kama kuna shida tuwasiliane.